Wakurugenzi wa makampuni ya simu Tanzania kwa lengo la kwanza kufahamiana, lakini pili kuja kuanza kujipanga sasa kuelekea katika yale malengo makuu ambayo tunapaswa kuyafanya. Tumepewa majukumu kupitia ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020 mpaka 25 kuhakikisha kwamba tunaongeza wigo wa mawasiliano kufikia asilimia 80 ndani ya nchi, lakini kuongeza matumizi ya internet kuanzia asilimia 43 mpaka kufikia asilimia 80 ndani ya nchi. Tunapiga hatua hivi tunapoongea kwamba kuna kadi za simu zilizosajiliwa zaidi ya milioni 50, Watanzania milioni 29 wanatumia mitandao ya simu kupeleka miamala ya pesa, lakini kuna watumiaji wa internet karibia milioni 24 ndani ya nchi. Sasa tunataka tuongeze huo wigo wa matumizi ya fedha mtandao, lakini kuhakikisha kwamba na matumizi ya internet tunaongeza katika huduma mbalimbali, matumizi katika majumbani, matumizi mashuleni, matumizi kwenye mahospitali, matumizi katika sekta ya kilimo, matumizi katika sekta mbalimbali ndani ya nchi. Kwa hiyo tumeitana hapa na hawa wadau kuja kujadiliana nini tufanye kwa pamoja, kwa sababu sisi kama serikali tuna majukumu yetu ya kufanya na wao kama wadau wana majukumu yao ya kufanya, ili kuhakikisha kwamba sasa yale malengo makuu tunaweza tukayafikia. Lakini ambacho nataka kukisisitiza na ambacho nimekisisitiza ni moja, kuhakikisha kwamba tunakuja na teknolojia mpya za gharama nafuu kuhakikisha kwamba hayo malengo tunayafikia, ili Tanzania ianze kunufaika na uchumi wa kidijitali, lakini pamoja na biashara ya mtandao, lakini na huduma nyingine ambazo za serikali kwa wananchi, na wananchi waweze kushiriki katika maendeleo yao. Lakini nilikutana na watendaji wakuu ni kuwahimiza vile vile katika kikao chao cha ndani tumeongelea masuala ya vifurushi, na niwatoe wasiwasi wa Tanzania. Tulitoa kauli hii kuhusiana na masuala ya vifurushi, na niwasisitize hili jambo tunalifanyia kazi. Ikifika mwezi ujao tutakuwa na kauli ya serikali kuhusiana na hili jambo. Kwa hiyo wananchi ambao wamekuwa wanaulizia tumefikia wapi, niwaambie tu kwamba hili jambo bado tunalo, tunaendelea kulifanyia kazi kama serikali, na pindi tutakapokuwa tumelimaliza, na tumaini ifikapo mwezi ujao tutakuja na kauli ya serikali kuhusiana na masuala haya ya vifurushi. Lakini nimewasisitiza masuala ya kuhusiana na huduma kwa wateja. Wananchi wana malalamiko mengi sana kuhusiana na huduma mbalimbali na makampuni ya simu. Nimewambia wakae waweke utaratibu. Masuala ya utapeli wa mitandaoni nalo hilo nalo tumekaa tumeliongelea kwa kina. Lakini nimewatia moyo wawekezaji wetu katika sekta hii kwamba sisi kama serikali tutaendelea kufanya nao kazi kwa karibu kuhakikisha kwamba tunatengenezea mazingira wezeshi na kutatua changamoto zile ambazo wanazo ndani ya sekta hii kwa lengo la kuhakikisha kwamba hii sekta inakuwa.
Leo tuna mkutano pamoja na wadau wa sekta ya mawasiliano, watoa huduma au makampuni ya simu ambayo yanatoa huduma za mawasiliano. Ni wizara imeanza mpya. Mheshimiwa Waziri aliagiza kwamba tuitishe kikao cha wadau wa mawasiliano ili kwamba tuweze kujadiliana pamoja, tuweze kutembea pamoja kuhakikisha kwamba kuona ni namna gani sekta yetu inatoka kutoka sehemu moja mpaka sehemu nyingine. Tuna masuala ya kupeleka mawasiliano vijijini. Tunataka pia tujadiliane, tufanyeje, njia rahisi ni ipi ya kuhakikisha kwamba Watanzania walioko katika maeneo ya vijijini pia wanaweza kupata huduma za mawasiliano, na gharama ya kujenga miundombinu ya mawasiliano ni kiasi gani iwe rahisi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Watanzania wote wanaweza kupata huduma za mawasiliano. Vile vile tunajaribu pia kuzungumza na watoa huduma za mawasiliano namna pia ya kutumia teknolojia. Tutumie teknolojia gani rahisi? Tunajua sasa hivi ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi inasema kwamba tuongeze matumizi ya internet mpaka asilimia 80. Sasa ni namna gani tunaweza tukafika kule ili tuone tunaweza tukafika kule na wenzetu? Ni lazima tukae pamoja, tujadiliane ili tuweze kupata namna gani nzuri ya kuweza kutufikisha katika hiyo sehemu ambayo tunatakiwa kufika. Kwa hiyo sisi kama UCSAF tuko hapa kusikilizana na wadau wetu kuona namna gani tutaweza kupeleka huduma za mawasiliano vijijini, lakini vile vile kwa kutumia teknolojia iliyoko rahisi.